Maandiko anasema tunayaweza mambo yote kwake atutie nguvu. Anayetutia nguvu ni Yesu Kristo kupitia Roho wake ambaye yeye amemtuma kwetu awe msaidizi wa kuweza kutusaidia. Unajua, huwezi ni kwa sababu hauna anayekusaidia. Huwezi ni kwa sababu hauna namna nyingine ya kufanya. Lakini huyo Roho Mtakatifu atakapokuja ndani yako atakuwezesha na atakusaidia na utaweza. Na huyo Roho Mtakatifu sasa hawezi kuingia ndani mwako ni mpaka Yesu apate nafasi kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu mojawapo ya Yesu kuja ulimwenguni ni ili tuweze kusamehewa na dhambi. Tukisha kusamehewa na dhambi, Roho Mtakatifu apate makao katika miili yetu, kwa sababu hapo mwanzo tulitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na ndio maana Yesu kupitia damu yake iliyomwagika msalabani, sisi tunasamehewa dhambi, na tukishasamehewa dhambi, anaruhusiwa Roho Mtakatifu kuweka makao ndani yetu, kwa sababu yeye ni mtakatifu, hakai sehemu yenye dhambi. Na tukitokea hapo sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa yuko ndani yetu, tunaanza kuwezeshwa na Roho aliyoko ndani yetu. Kwa hiyo tunaanza kuyafanya mambo kwa namna ya kimungu na sio namna ya kibinadamu. Hata fikra, hata mawazo, hata utendaji unakuwa ni kwa namna ya kimungu na sio namna ya kibinadamu. Na Roho Mtakatifu Kiyunani anaitwa Parakletos. Parakletos maana yake ni msaidizi, wakili, mfariji, yani ni mambo mengi ambayo anakuja nao package kubwa. Ndio maana nikakwambia kwamba unaweza, lakini ili uweze kuweza, sio kwa akili, sio kwa ujanja, ila ni kwa Roho Mtakatifu. Sharti mojawapo unaoweza kufanikisha ili uweze kuweza na kutoka katika kifungo ulicho nacho ni kumpa Yesu maisha yako. Unaona nafasi.